KFC wanalamba.
Yeah.
Ajui pia watu wa mtaani ghetto wako na ma iPhones.
Yeah.
Unajua hivyo ndio kitu hawajui.
Na watu wako aspirational pia. Even kama hauna, you still want it.
Yes. So when you see such a person talking like that, and then unamuona mazee anaongea na ile kitu mtadu, you know, ever whoever wields power in the future, please don't ever dare the public of mtadu.
Yeah. Kabla tuanze show, acha nikuremind, ingia linebet.com, tumia promo code EKONENE, ubaki umepata 100% bonus. Hii bonus inakuja ikiwa tax free na pia winnings zako zinakuja zikiwa tax free. Na of course this Sunday kuna England versus Spain. Mimi ni mse wa England, so na hope kuwa England itashinda na odds za England pia ziko juu. Na usisahau winnings zinakuja zikiwa tax free, and that's on linebet.com. Iko Nini. Iko Nini.
Iko Nini?
Episode 332, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na vile unacheki tuko na Jaymo Ule Msee, ni aje, ni aje?
Niko fiti bro.
Alafu Jaymo Ule Msee, unajua ndio the closest to the inside.
Master.
Nishakuwa na wewe jo. So that's anyway, tunasema lazima tubonge na wewe juu hii story, because of course on Thursday a lot of things happened hapa Kenya.
Yes.
And the most surprising was of course the president firing the whole cabinet.
Yes.
Alafu before tuanze nilikuwa nakwambia vile niko surprised all this has happened in less than a month.
Yes.
Like ile time tulishia kwa streets, it's barely 2 weeks ago.
Yes.
It's even less than 2 weeks, ama?
Do you know why?
Yeah.
Unajua ni kwa nini? Ukiangalia constitution yetu inasemanga all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with the constitution. The people may directly or indirectly.
Yes.
So what has happened ni kitu ya kuonyesha watu ati the sovereign power belongs to the people.
Yes.
And the people, when they speak, the leadership wherever it is must listen to the people. Hivyo ndio iko.
Yeah.
Yes.
Because nakumbuka body language ya Ruto jana, like ilikuwa ile, like especially when he finished the speech and he was walking away, he looked to some level defeated, but he also looked like someone who was looking for a new beginning, just starting all over.
Yes.
Ulichekiaje hiyo speech yake?
Unajua, mi nimeanalyze from the 4 press conferences he has done. Na ukiangalia hizo 4 press conferences kutoka ile ya kwanza, you can see the way the messaging has changed.
Yeah.
That what it can tell you ni ati there have been a tug of war between those who have been advising the president, retain power, become a dictator. This is your 1982 moment. Kuna wase walikuwa wanamwambia hivyo, crush the people, crush the dissidents.
Yeah, yes.
Hao wase wanatrain na nini na nini na nini. Hii ni time yako sasa ya kuwa ule msee mnoma na mbaya, watu wakuogope na nini.
Yeah.
On the other side there was another group ya kumwambia, I think we have done mistakes. I think we need to concede. I think we need to correct and make our country better. And the only way to do that is to come up with strategies on how to regain power and legitimacy and confidence with the people.
Yes.
And ukiangalia from the first press conference, ile ya wasee walijam ya criminals na treasonous na nini, to ile ya ma MP wakichekelea watu wakiuliza maswali.
Yeah, the next day, yes.
After hiyo amechange strategy. Sasa amekuwa akikuja, wacha niongee na hao watu, hao watu ndio walinichagua, hao watu ndio waliniweka in power. Na hizo vitu wanasema actually kulingana na hii camp ya regain power and legitimacy, these are the best things to make the country better because Kenya ni yetu.
Yeah.
So my point is, people's power will always be supreme. And when you are leading people in this country, you need to understand that watu ndio wako na power. Watu, you rule on behalf of the people. You don't rule on behalf of yourself and your friends.
Yes.
Juu ukiangalia kitu ili happen, na mimi naweza sema blunder ya hii administration is that they did not differentiate between campaigning and running a government. So when they are campaigning, they were facing some strong rivals in the name of the former president and the former prime minister.
Yes.
So campaigning was so sweet to say everything, kusema ma messaging na nini. Venye walichukua power, some of them forgot that, hey, now we have the power to serve the people. Wakaendelea na ile kitu ya lazima tuonyeshe hawa si wameondokea, sisi sahii ndio tuko in power.
Yeah, kulikuwa na hiyo.
So unaona wazee wamekuwa waking'ang'ana na kuonyesha Uhunye, sahii sisi ndio tunasema na nini na nini. Wakasahau huo jamaa ameserve 10 years zake, ameondokea.
'Cause unakumbuka ile vile waliingia, wali attack mpaka farm yake jo, tuko na mpaka farm, yeah.
Yes, ndio. So hawa wasee wengi, especially some of the guys with self-esteem issues there, or some of the guys who had suffered when they fell out with Uhuru, because Kenyans forget that most of these guys were in Uhuru's government, some of them even with senior post.
Yes.
So venye ilifika mahali wakatolewa hizo ma leadership na nini na nini, I think inside them wakajua ile siku tutachukua hii power, tukishinda hii 2022 lazima tuonyeshe hawa si wametoka, si ndio tuko in power. Wakasahau venye walishinda power, strategy inge change immediately. Sasa waanze kuserve watu. The best way ya kufeelisha Uhunye ilingekuwa kuserve wa Kenya better than he did. But for them it was to show directly that ni sisi tuko na power, sahii sisi ndio kusema, wewe umetoka, sisi ndio tuko na macheska, tuko na kila kitu, State House ni yetu na nini na nini. And with doing that, that's where they have done a lot of mistakes.
Yeah.
Jamaa ako tu huko Masai Mara wapi, anakula mastarehe zake nini nini, akipiga malap zake, ako holiday. Nyinyi hiyo trap ya power ndio imefanya. So unapata kulikuwa na hangover za campaign. And I think one of also the other things that they forget is that there's a very big difference between campaigning and running a government. Ni the same na ukikatia dem, unaweza kuwa na mastrategy noma za kumwingiza box.
Yeah.
Yeah? Mapara manini manini manini. Sasa akishakuwa mtu wako, how you maintain that relationship is what will determine kama hiyo relationship itaenda mbali ama itaanguka.
Yes.
Na unajua unaweza pata kama alikuwa na ex wake, we kaa chali uamue nataka kuonyesha huyo ex wake mimi ndio sasa niko kwa kiti, mimi ndio niko na huu mtu wake mwenye aliacha na nini na nini.
Yeah.
Instead on focusing on making the huo mtu umekatia afeel fiti na akupende sana, and that's what will make huo mtu wako aone, hey, wewe venye unafanya ni kama unataka kufeelisha mwaf ex wangu something bad, aanze mpaka kumiss ex wake.
Yes.
And that's what has happened. Ukienda mpaka some of the strongholds zenye this administration got some very big votes, kama huko Central Kenya, unapata wasee wameanza kumiss Uhunye na nini na nini. Unajua wanasema, "Hey, Uhunye jo alikuwa anatuambia jo nini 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 nini." So why is it happening? Because those who got the power, instead of serving the people, they worked so hard to prove to those who got out of power that hao ndio wako na power sahi.
Yeah.
Yes.
Yeah, 'cause nini, vile umekuwa ukisema hivyo nimekumbuka tu hiyo story ilikuwa ni Northlands.
Yeah.
Ongasa akitoka pale na ilikuwa mambuzi zake, mambuzi za Uhunye, wakaenda nini, mtoi wa Uhunye akashikwa juu ya guns. Kulikuwa na very unnecessary things that were happening.
Yes. Hata story ya my invasions ni hao watu wako kwa gava walileta, because you can remember there is a fellow who said that tunaweza hata kuja huko.
Yeah.
Unanielewa? So when you speak such things and you are in government, you know they have invited people knowing, oh, nyi mnaweza enda huko, so hata sisi basi tunaweza enda maarea fulani.
Yenyewe sikuwa nimeconnect hizo dots. Yeah. Hao ndio alitufundisha mara ya kwanza.
Ye ndio, si ndio? Oh, mnaweza tu, na nyinyi mko kwa gava, mnaambia wasee waende huko.
Yeah.
Sasa na wasee wakajua, okay, oh, inakuanga hivyo, so wasee wanaweza enda maeria. And that's what has happened. You've seen even the protest, watu wakienda kwa makeja za wasee na nini na nini. People must be very careful when you come to a point of leadership. Mdomo yako mzee, kama ikuanga na zip, hiyo ndio time ya kuweka zip.
Yeah.
Hiyo ndio time ya kusema. Umeona kama huyu jamaa, huyo jamaa wa KFC, juzi niliona president alikuwa Ngong, anaanza kusema ati hizi protest zimeletwa na political scavengers.
Yeah. Yeah, nakumbuka akiongea mbaya.
So jana nimejiuliza venye president amefanya cabinet yote, ni mascavengers pia wana influence rais afanye hizo vitu. So even those who are close to power, you know there are people who hallucinate because of the power that they have. They must know that the president needs not to be told certain things.
Yeah.
And I feel even as Ruto tried to reorganize his government, He need advisors within him wenye pia wanamwambia, kuna advisor pia anakuambia vitu za kifala.
Yeah.
Unanielewa? Yani kuna advisor yeye ni kama ni litmus paper. Rais akikuja na advice fulani anamwambia huyu anakuambia hivi ndio tublande. Huyu ni fala. Huyu anataka kuonyesha, because you can look on the script of that guy. His main thing, kuna kama uchungu fulani anakuanga na ile na uhunye venye alitokaga.
Yeah. So bado yana yuko na revenge mission bado.
Yes. So yake inakuanga to prove that tunani like sahi ndio si tunasema, sahi ndio tuna control. And even in parliament, mi nilifurahia venye amefanya hiyo ya cabinet. But pia parliament, he must bring sober people.
Yes.
Because this country, Ruto must remember he's the symbol of national unity. It goes well, it's on him. It goes bad, it's on him. He must always remember that.
Yeah.
But I feel also there's a very big opportunity for institutions to redeem themselves. Ama unaonaje?
Yes. Kuna hiyo, especially makarao. But hata before tubonge juu ya makarao, nilikuwa nataka kubonga juu ya vile umesema. So hiyo Ichung'wah, hizo masaid za nilikuwa Kajiado, aliongea mbaya kabisa. But what do you think was the effect ya waseka kina Murkomen? Murkomen na nani? Na wote na huu msee mwingine anaitwa nani? Okay, last week ndio kulikuwa na Moses Kuria on Obinna, then hii wiki ilikuwa ni Murkomen. Hii ya Murkomen ulicheki akisema iko na 900 shilling watch. Hiyo ilisaidia?
It's because you see, when you get drunk in power, you never see that anything can happen. Because unajuanga tuko in control na vitu zinaendelea. Unanielewa? And one of thing ni kama tu mlevi. Naweza kuja hapa juu kama nimelewa nifanye vitu useme, hey, Jaymo juu ni nini na nini na nini. So it's the same thing with power. But power, drunk with power is even worse than addiction to drugs.
Yes.
Because when you're drunk in power, you don't see any possibilities. You just see how you can control and how things are moving. Nilicheki huu msee nikasema, hawa wasee wote wamebonga kutoka rais anze, umeona wametokea saa ile rais alianza ku back down. Hao wanatokea kuonyesha nini, hatuogopi. Sisi ndio bado kusema nini, hamtanitisha.
Yeah.
For me I was like, guys, you know some of them are very educated na ni watu wamesoma. Niko like, mazee, simsaidie rais. Hizi vitu mnafanya ati kuonyesha ati rais ati ako na watu wake, rais mwenyewe anajua.
Kuna badilika.
Unanielewa? And I'm happy that the president has realized, hey, hawa wasee wote tukomboka nao, wanaweza enda mtaani.
Yeah.
But mimi nikienda mtaani itakuwa blunder. Because the people would not have backed out if he never got rid of this cabinet.
Yes.
And one of the lessons yenye nimelearn hii cabinet kwenda mwafu ni that candidates of the presidency must beforehand decide how will I reward my political supporters once I get to power.
Yeah.
Because if you look at this cabinet, it was consisted of people who supported him politically, not people who would deliver for his administration.
Yeah. People who are competent.
Unanielewa? Because unaweza kuwa tukifanya campaign mwafu, we ni mnoma kupiga siasa, propaganda, you are very good in tribal politics, unaweza niletea hii group, you are very good in mobilizing young people, wafanye nini na nini, you are very good in messaging na kila kitu. But that does not mean the way you are very good na hizo vitu is that the way you are very good if I gave you a ministry to run.
Yes.
So nafaa kuwa mimi kama candidate wa presidency nikijua in case we take power, Mwaf nimestudy, nimejua his strengths and weaknesses, he cannot be a cabinet minister.
Yes.
But Mwaf probably kwa chama yangu ile tuna run, nikamweka kwa post fulani, because you see politics never ends.
Yeah.
And that's what candidates in politics should know, that once you become presidency, some of these good supporters, some of these good people with the strategies for winning elections, unawaweka ukijua tuko na election ingine in 5 years. Let them go run the party. Let them, party iko na pesa, walipwe pesa yao hapo. Usiwalete kurun ministries zenye people are not even passionate. Some of them have never even run any successful company.
Yeah.
Even when they are doing private practice. Hakuna kitu unaweza sema huu msee amerun organization ikaachieve hizi profits. Unanielewa? Because we need to change our mindset to run this country as a company. So that if you are given a ministry, you become a CEO of that ministry.
Yes.
Sasa wewe mwenyewe hujairun any company, umefanya zile vitu zote umefanya, hakuna kitu unaweza kuattribute because you could have been so rich and doing so well if you're running a company. Sasa hujafanya hizo vitu. The moment you're given a ministry is when your opulence is start inaanza kuonekana.
Yeah, tunaanza kuiona. Yeah.
Unaanza so watu wanajiuliza haya.
All of a sudden hii pesa imetoka wapi?
Yes, yeah, ndio hivyo.
'Cause kuna hizi clips sasa wamekuwa wakishare, and one of the most powerful clips ilikuwa ile clip ya Nakhumicha, vile aliishia pahali fulani akasema, huu OCS hapa, sisi kama serikali tunaongea na mdomo moja, mimi nikiongea ni kama Kithure Kindiki akiongea na ni kama mimi ndio sauti ya rais.
Yes.
Watu walikuwa na kiburi fulani. Na nilicheki Ahmed Nasir aliuliza, "Why was this cabinet so hated?" And that's the reason.
You see, kama hiyo time akisema alikuwa anasema tuko na one government approach.
Yeah, ilikuwa one government approach, yes.
So that it's some nonsense. There's nothing like that.
Yeah.
The one government approach should just be about delivery of services to wananchi. It's not about exercising your egoistic behaviors in public.
Asserting dominance. Yeah.
Nimekuambia ile kitu ilikosea hao watu ni ati waliingia in power, na immediately waingia in power, instead of focusing on the mwananchi, they focused to show those who were in power that they are now in power. Na ukiangalia hata conversation zao walikuwa wanasema, "Oh, tumepata empty coffers.
93 million.
Hao watu walikuwa hapo walikopa pesa." Wanasahau rais alikuwa deputy president kwa hiyo serikali. Hizo decisions zikifanywa, he used to sit in cabinet meetings. Si ni ukweli?
Yes.
He used to sit in all decision making forums. Yeye ndiye alikuwa anafungua miradi ya serikali. Hizo pesa zilikuwa zinakopwa za kufanya development. When hii last term venye Ruto wako unasikiza na Uhunye, ulikuwa unasema yeye anaenda kufungua government projects.
Yeah.
Hizo government projects zilikuwa finance na nini? Na hizo loans. And when he was doing that, he also took advantage to campaign and do whatever he was doing. So them, hii kitu ni wao wamejiletea, imekuja kwao, because when they got power, they did not understand how to handle that power.
Yeah.
I wish when they got into power, they would have decided, vile tutaonyesha kina Uhunye sisi ndio wabaya, tutadeliver kwa Wakenya, Wakenya watupende because of what we are doing to them more than they did to this current administration. Yeah.
Alafu 'cause hiyo nini, vile umesema hivyo pia imeni remind kitu moja nicheki wasee jana wakisema. Walisema we cannot praise the president for getting rid of an incompetent cabinet, 'cause kuna maswali lazima tujiulize, yes.
Definitely. Definitely.
Tukianza na madem, Aisha Jumwa, inasemekana we are not even sure she went to high school. Unampatia job kwa nini? Like, why give her a job while Coast is predominantly opposition? Najua hivyo.
Yeah.
She didn't bring anything that Ruto could not have gotten on his own.
But unajua sasa kuna time alitumika sana kuvuruga ODM.
Yeah.
Si unakumbuka hata kuna time ati ODM walikuwa wanataka kumchuja, of course akaget support. It's the same thing. Nobody should thank the president for getting rid of people who are not delivering his mission. He's the one who brought himself to that point.
Yeah.
Because any appointment ni yeye alijua tunapatia huyu, tunapatia huyu. Na ndio nimekuambia, any candidate who is vying for presidency must be very clear with his political supporters on how he will reward them.
Yes.
Because vile Wakenya wamesema ni ati sisi hatujali venye umefanya campaign, sisi hatujali ni nani amekusupport from what region na nini na nini na nini. Hapana, wewe fanya siasa yako, become president. Once you become president, you must appoint competent people to the offices to discharge the duties of whatever those offices zinafaa kufanya.
Yeah.
But yenye tumekuwa nayo system, and I'm so happy that it has to change, ni ati Mwaf ndio alimobilize wajaka wote wanipigie kura, so Mwaf lazima akuwe minister. Maze unapatia msee hata ajui kuwa minister ni nini.
Unanielewa? Because unataka kuimpress his kinsmen na wase and women wa pale mtaani ati mtu wenyu nimewapatia kiti. What you're supposed to do once you in the power, na uangalia hata majuu inafanyikaga, kuna wale wase wanasaidianga msee fulani kukuwa president na nini na nini. Akishakuwa president, he has to appoint a very very credible cabinet to deliver on his mandate. Wasee wako lazima ukuwe na system zenyu, either through the party or even through your personal means. Kama uko na maziwa, ujue venye utawajenga. Lakini because how do you think we'll get rid of corruption in this country? If because corruption has been used as a way to reward political supporters.
Yes.
And that's why when some people steal in the government, they can never be prosecuted, or if they are prosecuted, they are shielded by the state from experiencing what they are supposed to go through because they supported that administration to come into power. So Gen Z na zizi tumeonyesha that we must change that system if the future of this country has to be protected.
Yeah.
Yeah.
Alafu nafikiria reward can not only be money. Look at it this way. Aisha Jumwa was facing fraud, hizo fraud charges za papers zake. Na apart from that, she was facing a murder charge under the Uhuru government. Ruto comes in, both cases are dropped. He's already paid you enough. Because a murder charge can change your life forever.
Ukweli.
Ulicheki vile murder charge iliangushwa haraka?
Yeah.
Huyu msee mwingine anaitwa nani? Linturi, attempted rape charge, dropped immediately. Ruto does not owe you anything. He's already protected you. Yeah. So I feel like ye mwenyewe pia alianza kuoverpay ase na ikabaki imemleta kwa hii noma yote. Who else do I think? Ulisikia historia ya mother? I don't know how true this is, eh? But huyu mother anaitwa Bore. She's the one who apparently had asked for mileage ya 43 million. Ulisikia hiyo story? So Bore, wacha nione 40, mileage, wacha nicheki. So because I remember seeing this story, and this one she asked for when she was still alikuwa, what was she before she became the, yeah, alikuwa anaitwa ni Elizabeth Bore ama nitakuwa yes.
Yeah. Hata I don't know. Because you see, na unasikia hiyo kitu unauliza ni ati mtu yote ndio akuje kwa cabinet ama get a prime state job, watu lazima wajiulize, what was that person doing before they came into politics?
Yes.
Some of those guys were running counties that they did not deliver. Some of them were accused of corruption. Then you still give them prime jobs to deliver for your mandate. Unanielewa? Na that's why jana nilibambika sana, kuna hiyo statement ya Gen Z ilitokea ya kusema these are the qualifications for you to become a CS.
Yeah.
If we don't do those things, unajua kumekuwa na hawa State House gatekeepers na wale wanaitwa hangabouts, and some of them have been threatening people that watu wako excited ndio maana wana participate na hizo vitu na kila kitu. And the reason why they are doing that is to threaten people because of access to power. Unaona, wanakwambia unajua wewe hatutai kuita State House, wewe kukiwa na event hatutai kuambia nini nini, hatutaifanya hivi, because they have so been addicted that that's the system of that. What they forget ni ati mwafa need kwenda State House when the systems are working.
Yes.
People are, sijui kama unanielewa.
Yeah.
You don't have even to go there during what celebrations ama whatever, whatever.
You don't need to know anyone.
Actually, if the state was working effectively, the special occasions to go to State House would be so prestigious and respected because the president would be coming more to the people. Podcast yako ingekuwa ina do so well, mzee, that rais anaweza kuja hapa.
Yes.
Si lazima ati uende State House ati ndio nini na nini na nini. So gatekeepers, what they have done, they have also kept the president in the dark by preventing access to the right information to the president on what is happening to the ground and what the people are feeling and what the people are saying. And that has been their mandate, so that they protect mahali wanakula na ile kitu inafanyika.
Yeah.
But without knowing that, that's why it has cut, it has ime catch up na president. Because right now, who is naked is the king only.
Yes. He's alone.
Them, they are not naked. It's the king who is naked.
It's the king who is now saying, okay, how do I preserve my leadership? How do I preserve going forward? Nitawezaje kufanya vitu zenye zinafaa kufanyika? Right now, if you look at the way President Ruto is talking, is like right now is when he has the awakening of, okay, our mandate was to deliver to the people.
Yeah.
And as much as he want to say the things that he has done, people cannot feel it. Why? Because the people who surrounded him have made people to have deaf ears.
Yes.
Wanaona hapana, vile mnabonga haiwezi enda hivyo, vile mnafanya vitu haiwezi enda hivyo. The last time nilikuwa hapa tuliongea about the opulence and the arrogance of state officers, watu wanafanyia serikali kazi. Tungeendelea na hiyo kitu tungeenda wapi?
Alafu unajua nini hiyo kitu vile ulisema, si unajua pia walijikaranga na mafuta yao. 'Cause kuna vile ulisema the president has to see how he's going to reward his political watu wamemsaidia kuingia kwa ofisi. You remember kwa the 2010 constitution, one of the things was politicians hawatakuwa cabinet secretaries, ilikuwa inafaa kuwa technocrats. That's how we ended up with like the Uhuru cabinet. And the Uhuru cabinet was really good. Hao wenyewe ndio wakaenda wakachange constitution, wakasema wanaweza. So mse kama nani anaitwa Murkomen, si alikuwa ameshinda senate seat yake vizuri kabisa, quits to come. Unajua mse haja lose kitu yote ni Moses Kuria, because Moses Kuria had lost an election. So him, he's lost nothing. But nani, Murkomen, like that's too much. Nani tena aliquit job yake? Duale. Duale alikuwa amewin pia, si ndio? Who else? Like there are few of them who'd won stuff. They could have just stuck there. They decided kwenda hii side ya gava because they were just thinking about money, because haikuwa about service, service to the people. And that's nini, yeah.
And hiyo kitu ya do umeongea, I feel one of the biggest things that we have to do, phase 2 of the reforms that is happening in this country, is we have to look at how do we demonetize our politics.
Yeah.
And the reason I'm saying we need to demonetize our politics is we need to demonetize our politics so that politics become unattractive to thugs and attractive to professionals and patriots.
Yeah.
Because the way it is, politics is attractive to thugs and people who don't love this country, they are just love themselves.
Yeah.
To get demonetized, itakuwa attractive to professionals and what I call patriots.
Yes.
Because even one of the challenges that the president will face, even when he's doing that cabinet, one, the Gen Z wametoa conditions who should be named a cabinet minister or a cabinet secretary for that matter. Secondly, you might get all those people. They are qualified. Wako na nini na nini. But probably you will have to get them to leave their good jobs to come and serve in the government.
Yes. To come and
But most of them, yes, but most of them will not want to leave their jobs because they don't know if they come to the administration, they'll be able to discharge their mandate without interference from your friends and people who think that they wield power because they know the president or they relate with the president.
for less salary. From your friends.
On sports. Bet on sports with Line Bets.
The administration, they'll be able to discharge their mandate without interference from your friends and people who think that they wield power because they know the president or they relate with the president.
From your friends.
Unanielewa?
Yeah.
And that is one thing that President Ruto must work on.
Ile inaitwa ni proximity to power.
Yes.
Wagaina.
Ndio akuwe na a quality cabinet.
Yes.
Because let me tell you, if you are a CEO, and some of the CEOs of blue chip companies which are doing very well, most of the times hata sio wamefanya hiyo kazi mwafu.
Yeah.
Most of the times is because they have the best in their team and they have motivated the best in their team to achieve their best abilities.
And that's why you see some of those companies making billions and billions in end of year profits na nini na nini na nini. So it's the same thing. Ukirun nchi, unity is brought by what? Running the country well.
Yes.
When people are getting their results in their respective counties, in their respective constituencies. Na kitu ingine yenye na support na nimeisema mara mingi, take the CDF out of the MPs.
Yes, yeah. Because it's unconstitutional, first of all.
Yes, unanielewa?
And then, yeah.
Hiyo CDF itoke. MP kazi yake ikuwe ni kuteta kwa bunge. Kuteta kwa bunge ni kumaanisha nini? Kuna law inakuja, hiyo law mbunge anaona hii law ita affect watu wangu vibaya, anateta. Analeta amendment. Haya, MP anaenda anaona tukaleta amendment fulani inaweza saidia watu wangu. Unanielewa?
Yes.
If you are able to do that, what will happen is the bunch of people in parliament who wenye unashangaanga huu mtu ni MP kiaje, lakini ni MP juu alihonga watu, alikuwa na pesa na alikuwa akiingia anajua atakuwa na at least half a billion for the next 5 years to manage, and if managed to steal even a third of that, ako tu sawa.
It's a lot of money.
Unanielewa? So if you get rid of that, what will happen is you will only attract professionals and patriots to be in bunge. When professionals and patriots are in bunge, the parliament will stop being an arm of the executive.
Yes.
Because right now, when you look at it, parliament is an arm of the executive.
Yeah. And does not help anyone. Does not even help the president.
Yes. So una need parliament yenye, hata kama president ameingia na chama yetu na tuko bunge, if the executive come up with ideas that we don't agree, even before they come to bunge, we can tell the president, by the way, kitu hata ikikuja bunge, sisi hatutapigia kura.
Tunaambia Z.
Because hii kitu I represent the aspiration of the people that we present. So if it's a finance bill, for example, that is coming, the president and his handlers and the people that who work with him will ensure that, okay, we need to get money for the country. But what is the best way to get money for the country, especially in a tight economic situation that does not affect the people in a way that watafeel tumewafinyilia? Ikienda bunge, you as an MP, your allegiance is not to the president. Even if he becomes from the party that you elected, your allegiance is to the people.
So the people.
And that's why even when you make the party that you have voted in popular in your region, you should ask yourself, what does my party stand for? Does it stand for the people or does it stand to appease one person?
Yeah.
Because you have seen some funny characters trying to insinuate that their loyalty is more to the president more than it is to the people.
Yeah.
So umeona mafala kama hao.
Yeah, nimewacheki.
Yeah, so once you ask that question ndio utajua kitu ikikuja bunge unaweza ambia rais, hii kitu yenye mimi siwezi pigia kura, na hautaogopa. The reason watu wengi wanaogopa ni juu even through that CDF wengi wameiba,
Yeah.
wengi tena wamepatiwa matenders na some deals na nini na nini wakafanya kitu. So unajua usipo support rais, because we have this very bad system of politics, DCI watatumwa wakuja wakuinvestigate, uko arrest.
Yeah.
So and that's why we need to demonetize politics so that representatives of the people can talk without fearing the powers that be. The reason why you see so many MPs cannot speak is because you cannot speak when you are eating.
And you have skeletons in your closet.
Yeah.
Yeah.
So inawafanya they are not representative of the people, they are just representative of their stomachs. And so their loyalty, they are with the powers that be. We need to change that system completely. Yeah.
Yeah, alafu nini, kuna hiyo kitu uko na bonga juu ya proximity to power. So ilikuwa a famous quote, sijui kulikuwa na watch, kuna show fulani ilikuwa ya Netflix, eh? Ilikuwa na mse, ilikuwa ni Francis Underwood. Hii show ilikuwa inaitwa nini? So yeye ndiye alisemaga, House of Cards, alisemaga proximity to power deludes some into believing they wield it.
Ilikuwa into House of Cards. Yeah.
I put an end to that sort of thinking before it begins. Who do you think felt like he wields power more, Murkomen ama Ichung'wah? Because I feel like one of them was more drunk with power than the other one. Who, according to wewe?
You see, The guy in parliament wanted to shine. And if you look at it, mi nilikuwa nasema huyu jamaa venye alikuwa majority leader angejua this is my time to redeem myself, because I remember that guy when he was budget chairman before, he used to be very wise na vitu alikuwa anasema.
Yeah.
But sasa venye walichukua power, hiyo kitu nilikuwa nakwambia ya kuonyesha akina Unye venye wameondokea, sasa ndio si tunasema, ilimuingia so much in a way that he could not believe himself.
Yes. Yeah.
Unaona, Murkomen on the other side, when he tried to get measured, his biggest problem was the opulence.
Yes, opulence.
And then he also when kama ile time ya JKIA akiulizwa maswali, there is a way a cabinet secretary of transport, a person who is in charge of our international airport, is supposed to answer those questions. It's raining, it's doing those things. Unajua hawa watu Kenya walikuwa wanafikiria pale Twitter wanaweza jibu watu venye wanataka. What they didn't know ni ati watu wanachukua, wanaona, oh, umesema hivi, umesema hivi, unasema hivi. Getting drunk in power is the curse of politics.
Yes. At least kitu nimeona tumeagree on is Ichung'wah was more drunk than Murkomen.
Yes. Of course.
Murkomen alikuwa anatuonyesha mawatch, anatuonyesha nini, but I never for a minute felt like he felt like a Kamene president.
Yes. Niliju, yes. Yeah.
But Ichung'wah was so arrogant.
Yeah.
Unakumbuka ile time ile tukikata tukisema reject the bill, yuko tutadu kile tunataka. Yani alikuwa na hiyo attitude ya mtadu.
Yeah. Then ana dismiss, and also they wanted to do kama Ichung'wah aliona akitry kudo hiyo kitu ya class war. So alikuwa anatry kuambia watu wa ghetto ama fala wana demonstrate hao ni wale wasi wa ma KFC na masimu na nini na nini na nini. It didn't work. What it did is actually emboldened people. Ajui mpaka watu wa mtaani na ghetto pia wanaitishanga ma KFC wanalamba. Ajui pia watu wa mtaani ghetto wako na ma iPhones.
Yeah.
Unajua hivyo ndio kitu hawajui.
Na watu wako aspirational pia. Even kama hauna, you still want it.
Yes. So when you see such a person talking like that, and then unamuona mazee anaongea na ile kitu mtadu, you know, ever whoever wields power in the future, please don't ever dare the public of mtadu.
Yeah. Hey, hiyo ukatsia, hiyo aga.
Unanielewa hiyo kitu?
Yeah, hiyo hakuna kitu udhi kama hiyo.
Hiyo kitu never ever ever, if you are in a position of power, dare the people of mtadu. Because that delusion, we have a very progressive constitution. Na hivyo venye nimliona hata juzi, niliona, I've seen ministers even in TVs telling the people ati mnajua tukifanya hivi itakuwa mbaya. Kwani nani ameleta ikakuwa mbaya?
Yeah.
Mmefikisha watu hiyo design ya we don't care, wacha ikuwe mbaya. It's either you rule as well because we have given you the mandate. Ninyi mko na hiyo mandate, tumewapatia hiyo power, mtu rule. Si ati wewe ulitokea ukajipata hiyo na hiyo power. Hiyo power uko nayo, whatever office, from the president going down to the counties. That power, where have they gotten that power?
Yes. Yes.
Unanielewa?
Yeah.
And the reason mi nasema to demonetize politics, because you know there is also this conflict of interest bill. Nilikuwa tu nataka kujiuliza tu swali moja. Can you imagine tukupatie kazi, wewe uende upate kazi, upate information about zile biashara ziko kwa ndani ya serikali, then wewe mwenyewe ujipatie hizo biashara?
Kazi, yes.
What are we doing as a country? People must decide.
Tunadujinga sana.
If you want to be a leader, you cannot do government with, you cannot do business with government.
Yes. Business with the government, yeah.
You can do business with other people, but you cannot do business with government, either directly or indirectly.
Or indirectly, yes.
Na umeona going by the past cases, mtu ni governor, mtu sijui ni MP, mtu sijui ni nini, pesa akipata anaekea bibi yake, watoto wake, nini nini, vitu kama hizo zimekuwa zikihappen.
Yeah, it's because it happen, yes.
Haya, unasikia ile kampuni inafanya kazi ni ya brother yake, ni ya best yake, ni ya nani na nani. Wewe uko na information. And what has that, what hiyo kitu imefanya na watu hawajui ni ati It has also killed the business competitiveness that would have ensured that we have quality roads, quality engineering structures, vitu zote zenye zinajengwa. Why? Because mimi niko kwa position of power, napatia Mwaf biz. So Mwaf, venye utatengeneza hiyo kitu, we bora utengeneze na tubakishe pesa. So kama tulikuwa allocate 1 billion, uensure tunatumia 400 million.
Yeah, 600 ni yetu.
600 million ni yetu. So kenye imefanya imeua, you see progressively how business should work ni ati kuna tenda imetokea ya hiyo 1 billion, there are 50 firms zimetokea zikasubmit.
Competitively.
Yes, competitively. Kwa hiyo firm ni firm gani iko na track record mzuri, tunachukua hiyo. So tukiupatia, tuseme ni barabara ya Uhuru Highway wafanye warecarpet, kutokee tenda ingine huko Marsabit ya kurecarpet, kutokee tenda ingine Mombasa ya kurecarpet, the government will know the guy who did the work in Mombasa did it better than the guy in Uhuru Highway and the guy in Marsabit. So huu msee anafaa kupatiwa job mingi juu anajua kufanya kazi.
Yeah. Na huyu msee wa ule akufanya kazi poa, we are the government. Wacha tu freeze account yake pia.
Yes.
Wacha gava pia lazima itumie powers zake.
Yes, sindio? Yes, because why?
Like you don't deliver, you don't get paid.
Yeah. Because mbona wewe ati tukupatie job uingie huko ndani upate state secrets na information about the tenders being floated, about the things that you want to do, then wewe upatiwe hiyo job ufanye? And that's why unapata kama sahii ukienda hizi ma NCA certificates na ma certificate za sijui kujenga barabara, mazee, ukienda upate mafala wako nazo. They don't even own engineering firms.
Yeah.
They don't have a clue. And that's why most of the government's jobs being done, they are through subcontracting. So hiyo job nitapata, alafu nikupigia Mwafu juu uko na engineering firm, kuna job napata ya 2 billion.
Alafu Mi nitakupatia, hata sikupatii bei.
Hiyo
Nakwambia 'cause si mi ndio nakulipa, sa mi ndio gava.
yes.
So nakwambia tu umepatiwa 2 billion, umepata hii job, nakupatia 200 million.
Kuna concept haujui ya kickback in advance.
Yeah.
So hiyo ni juu mimi kampuni yangu ikipata ni wewe tuta subcontract, mimi nataka unilipe profit yangu before upate hiyo job. So we ni kuache uking'ang'ana na gava kulipwa.
Yeah, oh, okay.
Why do you think kuna hizi vitu nasikia pending bills hazijailipwa in billions and billions? The kickbacks for those jobs zilishalipwa.
Has already been paid.
So mimi nikisha influence nakwambia, yo, we utalipwa hata kama in 2-3 years. So lakini mimi kama nini yangu ni 200 million, nilipe. And you know, if we deal with corruption in a systematic way in this country, we will fix our politics, and we have to demonetize our politics.
Na history ya kudemonetize politics pia inani remind kitu ingine. At some point pia I feel like the president has to think about how much he wants the presidency. This is how I look at it.
Yeah.
The Kimwarer scandal, sindio? Eurobond scandal. Nani alikuwa hapo? Rotich, yes? Sasa time tu kwendea Rotich na kumwambia ni aje, I'm not getting enough taxes. We need some of this money has to come back. Hata nikikuachia 1 billion, you're still rich. Hakuna vile, like Kimwarer ilikuwa ni 67 billion, eh?
Yeah.
Alafu Eurobond ilikuwa ni over 200 billion. Hiyo ndio ikikuja, Ruto atakuwa very popular. Unajua akianza tu kufanya tu vitu tu, kumbe amechukua tu ido ya corrupt. And unabonga tu na the same thing na tuseme mimi na wewe tuko na deal, si ndio? Alafu nimekupromise, hii deal tukifanya hivi, watakula so. Alafu mi kuna ile do inakam. Hiyo do ikatai kukam. Unajua naweza kam kwako nikwambie, jo buda jo, naweza kuprovia ile do ikukuja. So hii so nilikupatia, si at least to split tuende 50-50.
Yeah.
Juu ile do ingine ikukuja na tutasikizana. The same way all these guys that got away with corruption before the protests, you have to go back to them and tell them, Najia, some of this money has to come back. Because hii do ikikuja, there is no defaulting on debt.
You know, yeah. Yeah.
There is no all this crap on to threaten, now we are going to default, we are going. The money is there. It's just that.
Unajua ningekuwa rais, kuna kitu moja ningefanya, probably haijaifanywa na mtu. Unaona venye unaonga rais anasema, today I met religious leaders in State House. We hosted the leadership of Nyandarua County, the leadership of Mombasa County. Today I met sijui nini. So unaonanga hizo mapost. Mimi naweza fanya mkutano pale State House with all people that I know have stolen money from the government.
Yes.
And do you know how easy it is? It's because the intelligence of this country is so solid that they know who have stolen money, how they moved the money, where it is stashed, how it was invested and everything.
Everyone.
So I would hold a meeting with everyone who has stolen money from the government.
Yes.
Unanielewa? Wote wakuje pale tukae kikao. Niwaambie hii State House in any way it has influenced how most of you have gotten business in this country. Tukishakaa nao niwaambie sasa, wewe uliiba 2 billion, wewe 10 billion, wewe umeiba 11 billion, 150 billion, 1 trillion, whatever amount it is. It is time to bring that money back home. Wherever it is, whether it is in offshore accounts, whether it ama mahali popote, lazima mtuletee hiyo pesa. Na unaweza tuletea ile pesa uliiba peke yake, interest yenye umepata wache ikuwe profits zako. Kama huku invest ulikula huku na tudem na ukafanya mambo yako, wewe tutafutie hiyo pesa.
Yeah.
There's a friend of mine called Mike, alisema yeye Kenya anaweza fanya saa hii ni kuita maambassador wote wa mahali pesa zimefichwa. Si pesa zimefichwa mahali, awambie there is no need of us having bilateral relations when our thieves have wameweka pesa yetu kwenyu.
Yes. Wana height kwenyu.
So what for us, for you to have an embassy here for any bilateral relations, we need 300 billion ziko Switzerland. We need 400 billion ziko UK. We need 600 billion ziko US. Wapi, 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 wapi? Help us recover our money, because if it was America na pesa yao imefichwa Kenya, tungekuwa tumewarudishia ama tujarudishia?
Aya, tungekuwa tumerudisha kitambo.
Eh?
Like, hawezi cheka na sisi.
Unanielewa?
Yeah.
So we also need a part of our foreign affairs policy, na part of our foreign policy should be telling these Europeans and Americans and all these funny guys that, hey, we know some of the guys who have stolen money from us have stashed money there. We need that money. Na irudishwe.
To pay your debts kwanza. Hizi madebt mnatuharakisha nazo.
Unaona? Yeah. Unanielewa? If we had such a system, eh? And for you to rule for the progress of this country, we must have some radical measures. We have people here interfering with our politics and what we do. Yet they are representative of countries where our monies are stashed.
Yeah.
Wakiturudishia pesa zetu, I'm telling you for a fact, we will be in a very good way.
Will be in ile do imehaidiwa. 'Cause nakumbuka nikisoma an article kitambo kabisa, ilikuwa inasema the Moi family peke yake in Britain peke yake walikuwa wamestash over a billion pounds. That's in Britain peke yake. A billion pounds right now is 160 billion Kenyan shillings. How much of our debt would that offset? Sindio? Then sasa tuende tu kwa vile tumesema kina Kimwarer, tuende sijui kwa nini. Umecheka by the time tunafika kwa NHIF. Umecheka ati NHIF majuzi tu wanasema ati kulikuwa na typo ya ni 430 ama 380 million. Typing error. Wacheki? Inatukumbusha ile time ya typing error ya Uhuru. So hizi vitu zote lazima tukue serious kabisa. Alafu kuna history ilikuwa ina go round, ja huu mother anaitwa Bore, Florence Bore. So ilikuwa inasemekana that aliclaim mileage ya 43.6 million. So I remember when I saw it, I dismissed it because I'd seen this story 2 years ago. So 2 years ago it happened when she was the Kericho County Women Rep. So yeye alikuwa Kericho County Women Rep, alikuwa anaitwa Florence Bore, na alienda pa ameclaim mileage ya 43.6. Unacheki hiyo date ndio isikuwe ati wasaseme ni fake news. Wachiki 2021 ndio news ilitokea. So 43.6 in 2021 fuel ilikuwa how much? Wacha kwanza hii 43, let's assume a whole year has 436 days. Inaonyesha every day alikuwa anatumia 100,000 shillings on fuel.
Kwenda wapi jo?
Hiyo si ndo anashindwa jo.
Eh?
Every day unatumia 100,000 shillings kwa fuel.
Yes.
Where the hell are you going?
Na ndio nasema corruption.
If we don't come up with laws that demonetize our politics, corruption, the reason why hata tumefika mahali tumefika, hiyo cabinet tulikuwa nayo ilikuwa reward scheme.
Yes.
Let's be honest with ourselves. It was a reward scheme of the guy who stood up with the Kenya Kwanza administration until they got into power. Unanielewa?
Yes.
So hiyo reward scheme is a corrupt measure towards our politics. So until we demonetize our politics, and other nations have done it. Uliona juzi, uliona mazee elections ya UK juzi? Ni wapi uliona mzee akikampeni?
Yeah, nilicheki.
People were presenting issues through zinaitwaje zile town hall meetings, online na kila kitu. You don't need to come on the sunroof of your cars. Unaona, na hii opulence imalizwe. Opulence imalizwe. We need to demonetize kabisa completely so that you don't go to work in a government.
Yeah, the politics.
I have never had mtu ameenda kufanya job Equity ama Safaricom na ni yeye ana supply scratch cards ama ni yeye ana supply computers huko,
Yeah, kuna hiyo yeah, hiyo conflict of interest.
si ndio? Si ndio?
Alafu kitu funny nayo ni place kama States. Ojo States nasemaga they have evolved corruption, yes.
Yeah.
So a lot of senators, congressmen wa States are still very rich. There are a lot of millionaires there. But the difference is this. The difference ni au kaa chini wanajua we are going to, tunaenda kupitisha hii policy. So sisi tunaenda kupitisha hii policy, wacha tuende to invest kwa hii story. So wana invest kama maybe wanajua, let's say what wanajua, wanataka kumake ka ile time, 'cause nani alifanya some free internet stuff haiku work out? Anaitwa nani umse? Anaitwa Biden. So tuseme hiyo time ndio msanaona, ah, hii free internet kihappen, Safaricom ndio wataget, watado most of the work, ana invest kwa stock za Safaricom.
Ananunua shares, ananunua shares huko.
So it's still corruption, but it's not as direct as Kenya, ile we mwenyewe ndio unataka sasa kufungua kampuni usupply internet. The way invest pale, so the money still somehow flows, but it's corrupt in its own way. Sio wanasemaga ati malobbyists.
Na pia, can I tell you something? Even that right now they are not able to do it. And that's why you see most of the people who join politics in America, most of them have chosen to join it when they are rich. And when you have a business that tunajua Mwaf udu podcast, so Mwaf akiamua kurun akuwe MP, bado ataendelea kufanya biashara ya podcast. Unanielewa?
Yes.
But you cannot be the one deciding on the podcast policy in parliament while you have a direct interest on that.
Yeah.
No, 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 it cannot be working like that.
Yeah.
Hiyo vitu, hii kitu imehappen sahi for me, what it has shown me is also that independent institutions have an opportunity to redeem themselves. Kenya had lost faith
Yes.
in the church and in the media. Why? The church, of course, delivered this administration in one way or another.
Yeah.
This is a very big component.
Si uchawi, ni maombi.
Unanielewa? They gave a platform of the church to be used. Na nini na nini. It is a chance for them to redeem themselves. Wakuje sasa waseme, "Ni aje tuliblunder, tunaomba Mungu, na sasa," because the church has lost its position in the country. Media, brown envelopes. I used to work in the media before. We know how the media, kuna story ya mtu inatolewa, kuna ingine inawekwa, nini hivi, kuna watu kuchange messaging, kufanya watu wafikirie design fulani na nini na nini. People have seen that you can participate in delivering a government, but you can also be a victim of the government that you delivered.
Yes.
That's what the church has discovered. That's what the media has discovered. And so it's a very, very, wako na a very, very big opportunity ya kuredeem hiyo kitu ingine. Ile kitu ingine nitasema ni ati Ruto saa hii ako na chance kubwa ya kuonyesha that anaweza lead in police reforms.
Yes.
That is despite him, people saying that he has blood in his hands because of the protesters killed during these demonstrations. Lakini kama mimi ningekuwa yeye saa hii, ni kuamka niseme the police has to be accountable.
Yes.
Wale wase wamekuwa named. Unajua nilisikia kwa ile X space akiulizwa hizo maswali nini, anaanza kusema ati, "Hey, send me the photos na nini na nini, ati of that guy, you can send them to my inbox." And I'm like, bro,
Inbox ni Itumbi hizo.
hata si hivyo, nilijiuliza, bro, kwani intelligence hawajakuambia? Because the intelligence should be able to tell you that, hey, this is how the police dealt with the protesters, these were main guys, ni nini, andi wase walikuwa wanapiga shughuli, kulikuwa na wase wenye walikuwa na mauniform, kulikuwa na wase wenye wakuwa na mauniform na kiford wakipiga shughuli yao na nini na nini. Sasa hapo ndio ulize, hawa wase wa Ford nani uliwatuma? Hawa wase wengine walifanya hivi na nini na nini, huu msee anapiga watu tear gas directly ni nani? Because for me, those are the kind of briefs that you should receive as a president, ndio, so that even when you come to these public participation spaces like X, when people ask you questions, unajua ni nini.
And these things.
But I wish the president would come out from that blackmail of, hey, sitaki kuonyesha polisi walifanya kitu mbaya because ni kama naweza wahitaji kesho.
Yes.
Hapana, they should be independent institutions in a way that they are not influenced by politics to make certain decisions.
Yes.
So kwa hii chance, mi na feel he has the best chance to reform the police force to become a people-oriented organization in terms that hata akiondokea, whether in the first term or even after the second term, atakuwa amesema nikiwa hapo polisi walianza kuwa watu wa watu, si watu wa kuua watu.
Yes. Because hiyo ni kitu moja tuko tunaongea na kina Zack na Ruby, and I was saying basically the exact same thing in different words. I was saying if I was Ruto, I'd look in the mirror and I'd tell myself I'm a one-term president. Not because I'm a one-term president, but because I'm starting to face the reality that I might be a one-term president. And then what I'll do, nitakuwa, since mimi ni one-term president, nimeamua hivyo, I'm going to do everything that two-term presidents could not do because they were trying to please you. And one of the things is I don't need the police to help me get a second term. So the IG, you are responsible. Resign. Ukara walishoot wa maprotesters, ashikwe, apelekwe. Mi sikuwa nimefikiria juu hao walikuwa wanatembea na mabaraklava au pia. So I'd clean the police so much that protesters wakienda kwa streets, watu wanaambiwa vizuri kabisa, tutawa control, mtakaa msimame hapa, then you can make all your noise, then afterwards the police will lead you this way, mwende home.
Because
Before you know it, another president akikamkwambia makarao do vitu violent, atakuwa z we saw our friends going to jail because of this, we are not going to jail because of you.
Yeah, because yeah, yes,
Hivyo eh.
yeah. Because I saw a professor on TV claiming that they don't know who the guys who had covered themselves na zile maemirati, ati we don't know who are those guys. Yet those guys came once, not twice, not thrice. So are you telling me a whole minister of interior, a professor for that matter, ati alikuwa tu sawa na kuna wase wana roam tao na gari yenye ni unmarked, imetolewa number plate, na wanaenda wakipiga watu na tuko tu sawa?
Hakuwa anajua. Unmarked. Na wamevaa mpaka nini za ulicheki, mpaka kuna moja alikuwa amevaa flag ya States kwa mkono, yaani ona mpaka wase wako like kama huyu msee si Mkenya ni, alafu kuna karao alikuwa na shoot wakasema ni Muganda.
You understand? And
Ulisikia hiyo?
And you know those attitudes come from the thugs that you surround yourself in government. Wanakwambia wacha tuchafue, wacha watu wajue waweze tutishia. And they saw all those things that they did. Kuna mtu labda atadanganya rais, unajua tumeweka baridi sasa watatokea. The people are still very much ready to come out to defend themselves and the constitution. Because even those who work in the security forces are paid by who? By the taxes of the people.
Yes, by taxes of the people.
They should exercise their powers and the force that they have, even the monopoly of violence, not to the people, but to those who want to harm the people.
Yes.
And the people who want to harm the people ni watu kama hao. Hao wenye walikuwa wanazunguka nini na nini. You see, liona juzi and talking about those police reforms, the president akiulizwa hiyo swali ya abductions, akiulizwa hiyo swali ya police brutality na watu wameuliwa, he always come out with one statement that he sworn in his administration there will be no extrajudicial killings.
Na sayo ziko they are there.
Unanielewa? Extrajudicial killings, no River Yala na nini. Na mimi namwambia, if you saw that extrajudicial killings first come, the first process of extrajudicial killings is abduction.
Yeah.
Unaona? The only reason hamjaweza kufanya hizo vitu ni because mtu akichukuliwa inajulikana amechukuliwa. So mkimuua itajulikana ni nyinyi. But if you didn't have social media or awareness, I'm very sure a lot of people would have been killed.